Welcome back. Almost 5,000 residents of Kurumwitu village at Shariani in Kilifi County are facing eviction after a private investor issued a notice of surveillance, surveying part of the over 100 acres of land that they claim is their ancestral land. The survey is expected to start on Wednesday, 28th of January, but according to the residents, they won't allow it as the investor has not shown any documentation as proof of his ownership. The area MP, Ken Chonga, who met the affected families at Shariani's Assistant Commissioner's office, say the move has been clouded in secrecy, even as the locals vow not to move an inch.
Tuko kwenye hali ngumu. Kama mimi tayari unaniona hivi, niko na watoto watatu na nimefikisha mara 6 kufungwa kila mara, na wakinifuata wananipata mahali hapo hapo kwenye ambapo mimi ninaishi, na sina mahali kwa kwenda kwa sababu babu yangu alifariki, babangu alifariki na aliniacha hapo mahali kwenye naishi. Mimi tayari nilifungwa mara nyingi sana, nilienda Kilifi. Tulivyofika Kilifi tunaendelea na kesi, akaja akatushika tena akatupeleka Shimo.
Yeye kuna watu walio kwamba wanamsukuma apate hii shamba auzie wale watu. Hapo zamani ilikuwa nyumba kama zile za makuti. Sasa mwaonaje sasa hiyo kazi iliyo inapitishwa? Yeye aweza kutuvundia nyumba kweli? Sisi twende wapi?
Ndio County Commissioner akaniambia mimi ni mgeni na nilikuja nikapata makaratasi ya kuniarifu ya kwamba kuna shamba ambazo nizikuwe demolished Shariani. Nikamuuliza kama kuna demolition order. Tulikubaliana hakuna demolition ambayo inatakana kufanywa kama sijui.